Jumatano njema, asubuhi njema, ambapo mpenzi mtazamaji, mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Elder Eric akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu ambalo ninaamini ya kwamba asubuhi ya leo litaweza kuwa ni la baraka kwako. Karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji mpendwa. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupa nafasi jingine tukaweze kushiriki neno lake ambalo ni uzima. Nataka tukashiriki kwa pamoja neno lake kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 15, mtazamaji mpendwa. Kwa hivyo ningekuomba ukapate Biblia yako na tukaweze kuenenda ili tukabarikiwe kwa pamoja. Neno la Bwana lasema hivi: Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapiga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, mbali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu, akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikilia mji wa Amaleki, akauvizia mbondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya, enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao, maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuwaangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma, asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akaondoka asubuhi na mapema ili aonane na Sauli. Samueli akamwambia ya kwamba Sauli alifika Karmeli, na tazama akajisimamishia ukumbusho, akageuka akapita akatelemkia Gilgali. Samueli akamwendea Sauli, naye Sauli akamwambia, ubarikiwe na Bwana, nimeitimiza amri ya Bwana. Samueli akasema, maana yake nini basi hiki kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe ninaousikia? Sauli akasema, maana yake Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwaacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, ngoja nami nitakuambia neno aliloliambia usiku huu. Naye akamwambia, haya, sema. Na tuombe, mtazamaji mpendwa. Jehova, tuna sande na shukurani mbele zako, ni kwa ajili ya wakati huu mwema umetukirimia. Tuendako kusikia sauti yako, naomba ukanitumie kama chombo chako, na ukaweze kubariki mtazamaji mpendwa, na ukaweze kumkuza kutoka hatua moja hadi jingine. Imidiwa tukuka kwa masaa atakayopata kusikiza sauti yako. Kwa Yesu Kristo twaomba na kuamini, amina. Mtazamaji mpendwa, ningetamani tukaangazie kichwa Sauli akataliwa. Na ni vyema kujua kana kwamba, mtazamaji mpendwa, kwa nini Sauli alipata kukataliwa. Sauli alipata kukataliwa kwa sababu Hakusikiza sauti ya Mungu. Na ni vema kujua kana kwamba kuna baraka ama kunao baraka katika kutii na kunao lahana kama hatutapata kutii. Na ndio sababu waona Sauli hakikosa kutii maagizo. Maana baada ya yeye kutiliwa mafuta, huyu ambaye ni Sauli, ambaye alikuwa pengine jibu ya watu, maana watu walisema wanataka kuwa na kiongozi, na ndio sababu walisema wao wataka Sauli hawe kiongozi wao. Baada ya kuachilia Mungu akawachagulie kiongozi ambaye alikuwa anafaa na kiongozi ambaye alikuwa anafanya maadili ya Mungu. Na hii ndio sababu twaona ikifikia hali ya kufanya Sauli akapate kukataliwa. Unajua mtazamaji mpendwa, tunaweza kukataliwa na Mungu. Na unajua afadhali kukataliwa na binadamu kuliko kukataliwa na Mungu. Maana Mungu akipata kukukataa, basi mwanzangu ama mtazamaji mpendwa, hiyo ndiyo itakuwa mwisho. Hakuna jambo ambalo utafanya lifanikiwe. Utakuwa unagonga mwamba kila siku. Mwanarika uko pale, ukikataliwa na Mungu, basi huo ndio mwisho wako. Mama, baba unayenitazama, ukikataliwa na Mungu, huo ndio mwisho wako. Mwanadamu anaweza kukukataa, lakini upate Mungu yu pamoja nawe, Mungu wako upande wako, hata kama mwanadamu amepata kukukataa. Na hebu angazia vile Sauli aliweza kupewa maagizo yaliyo mazuri na akaweza kusikiliza, hili hali alikuwa anajua tu, wacha nipate kusikiliza, lakini nitafanya vile ninavyotamani kufanya. Unajua mtazamaji mpendwa, kuhusika ama kufanya vile tunatamani kufanya bila kuomba kupewa mwongozo na Mungu inaweza kufanya hasa tuweze kupotea machoni pa Mungu. Maana Mungu akikukataa basi unapata kupotea. Na si maombi yangu mtazamaji mpendwa tukaweze kupotea. Si maombi yangu mtazamaji mpendwa tukapate kukataliwa na Mungu. Yafaa hata kukubaliwa na Mungu. Na hapo ukikubaliwa, basi malango na milango mikubwa inapata kufunguka na kibali kinapata kuwa juu yako. Unajua kibali cha Mungu hakikuwezi kukujia kama utapata kukataliwa. Hebu angalia vile Sauli aliweza kufanya mahali ambako tumeweza kusoma kwa pamoja. Ndio twaona huyu Sauli ameangizwa akafanye kazi, lakini waona akienda kutenga zile vinono, pia akipata kumweka hai yule ambaye alikuwa mfalme Agagi. Na hii jambo alikumfurahisha Mungu, alikumfurahisha Mungu kamwe, kwa sababu vile alimwangiza akaweze kufanya hakufanya hivyo. Na unajua mtazamaji mpendwa, ni mara ngapi ambako twajua yaliyo mema, twajua vile tunastahili kufanya, lakini tunaenda kando na maadili ya Mungu. Unajua ile jambo ya kwenda kando inaweza kufanya ukataliwe, na wengi wamekataliwa, na ndio sababu waona hata wengi hawasongi mbele, wamekaa tu mahali pamoja kwa sababu washakataliwa tayari. Mtazamaji mpendwa, sijui Mungu amekukataa tayari ama ungali unaenenda pamoja na Mungu baada ya kutii sauti yake. Unajua kilichofanya sauti kukataliwa ni kwa kutokutii na kukosa kusikiza sauti ya Mungu. Wengi wamekataliwa kwa kukosa kusikia sauti ya Mungu na kukuitii. Wengi wamekataliwa kwa sababu ya kufanya vile wanavyotaka. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kujua kana kwamba sisi ni wana wa Mungu, na ni vizuri kwanza kuuliza Mungu, wataka nifanye nini? Wataka nienende na njia gani ili tukaweze kufaulu? Lakini ndio sababu waona hata wengi wamepata kuangamia kwa sababu wamekataliwa. Na si vema tukaweze kuangamia. Mtazamaji mpendwa, ni vizuri kukubali, kutubu na kuambia Bwana nisamehe kwa sababu nimeenda kando na maadili yako. Sitaki kuwa kama Sauli nikafikie mahali ya kukataliwa na ufalme wake ukapate kuisha. Maana waona Sauli baada ya Samueli kwenda alimsikia, alimwambia hivi katika mstari wa 10, mstari wa 6. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao.
Maana mliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri unaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibofu ndicho walichokiangamiza kabisa. Mtazamaji mpendwa, nataka kusema hivi ninapokamilisha ujumbe wa leo. Pengine umeajiriwa katika hiyo kampuni, pengine unafanya kazi hapo katika hiyo ofisi, wewe unafanya vema, wewe unafanya ukiangazia Mungu ya kutazama. Maana unaona huyu ambaye ni Sauli aliweza kutenga zile vinono na zile viovu ndizo alizoweza kuziharibu. Nataka kusema hivi mtazamaji mpendwa, tufanye nini tusikataliwe na Mungu? Kuna haja ya kutii sauti yake ili tusikataliwe. Kuna haja ya kumtumikia kwa uaminifu Mungu. Kuna haja ya kujiweka safi. Maana ukiangalia tukiishi maisha safi ambayo yanampendeza Mungu, basi Mungu ataweza kutukataa. Hii ni ile hali ya kutuambia kana kwamba tujitenge na dhambi, maana dhambi hufanya Mungu atengane nasi. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, umejioji na tumejua kwa nini Sauli alikataliwa. Ukiangalia wewe binafsi, ni nini pengine kinaweza changia ukataliwe? Ama pengine umekataliwa. Kwa nini umekataliwa na Mungu? Wapata kufanya mambo na unaona yakamiliki. Wapata kuona ukiwa na changamoto, pengine ndio sababu inachangia. Uko pale, uko mgonjwa, ni nini imefikia hali ya kufanya usishughulikiwe? Unapata kuomba lakini ujibiwi. Kwa nini mtazamaji mpendwa? Huenda pengine Mungu amepata kukukataa, na ni vyema kuomba msamaha na kuambia Bwana akusamehe na kuweze kukuweka vile yeye atakavyo, na uweze kufanya maadili yake na ufuate maagizo, na utaona Bwana akikushughulikia, na hapo utaweza kuwa na wimbo wa furaha, utaweza kuwa na wimbo ambao utaweza kukujia kwa ushindi. Uko pale hujapokea Kristo kama Mwokozi wa maisha yako, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako, najua ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha waliokufa ama waliokufa, na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimefanyika mwana katika nyumba yako. Enenda nami, nami nikaenende nawe. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Zidi na kuchukua hatua ya kutembelea kanisa ambako utazidi kwenda na kuweza kukua kiroho na kukomaa kiroho. Uko pale mtazamaji mpendwa, na ungetaka Mungu akusaidie, akupe nguvu ya kutaka kukaa katika maadili ya Mungu, kufanya jinsi Mungu apendavyo, ili ukasikafikia hatua ya kukataliwa kama Sauli. Hebu na tukaweze kuomba. Tuna asante na shukurani mbele zako Mfalme kwa ajili ya neno lako ambalo umetupa siku ya leo. Naomba ili ukatusaidie kuweza kutii sauti yako kama vile Sauli aliweza kufikia hali ya kukataliwa kwa kukosa kutii, ili nasi na mtazamaji mpendwa tukaweze kufikia hatua ya kuona ukitubarikia na ukituinua. Kinachoweza changia kutokutii ama kukataliwa, hebu Bwana ukatusaidie kukiepuka. Imidiwa na tukuka, maana Mungu mwaminifu. Bariki mtazamaji mpendwa, muinue hadi kiwango kingine, na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amina. Mtazamaji mpendwa, Mungu akubariki, akuinue, akuwezeshe katika yale mambo unayotazamia kufanya. Na tukumbuke kana kwamba Sauli alikataliwa, na tuepuke kile ambacho kinaweza changia tukakataliwe. Mungu akabariki kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka ili kikaweze kuwa baraka na kwa wengi, na wengi wakaweze kufikia hali ya kuinuka kiroho. Hadi siku nyingine, mtazamaji mpendwa.
Neno ambalo tumeweza kubarikiwa nalo asubuhi ya leo, tumeweza kuona vile ambavyo Sauli aliweza kukataliwa na Mwenyezi Mungu. Sijui umeweza kujifundisha nini katika maisha yako. Mwenyezi Mungu anakujua na wewe pia unajijua vile ambavyo unaishi.
Sauti ya Mwenyezi Mungu huwa unaifuata? Maagizo yake Mwenyezi Mungu huwa unayafuata, ama unangojea tu ifikie wakati ama ifike siku ile ambayo anaweza kukataa kwa sababu ya kutosikiliza? Sikiliza sauti ya Mwenyezi Mungu, fuata maagizo yake na utaweza kuwa ni wa maana katika familia yako, katika kijiji, katika kanisa, hata katika nchi ambayo tunaishi. Jaribu sana kufuata maagizo yake Mwenyezi Mungu, usije ukawa kama Sauli ambaye alifikia wakati Mwenyezi Mungu hata akaweza kumkataa, ni kwa sababu tu ya kukosa kusikiliza sauti yake na kufuata maagizo. Mwenyezi Mungu nawe pamoja nawe na neema yake ikaweze kukutosha kwa siku ya leo. Barikiwa.